Jukwaa-inĩ, harĩa jukwaa-inĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ andũ aitũ. Ikarai thĩ, tigai gũthikĩrĩria na kũu. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuvamiwa kwa mara ya pili upande wa Nyandarua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo upande wa Nyandarua Rigathi Gachagua ameweza kuvamiwa, lakini kwa bahati nzuri hawakuweza kumfikia, ila ni watu ambao walikuwa wametumwa kuweza kuharibu mkutano wake ambao ni watu hawajulikani. Lakini kwa uzuri hawakuweza kumfikia kabisa, ambapo alikuwa akiongelesha wananchi wa Nyandarua, ambapo kikundi kile kilionekana kuweza kumvamia zaidi na baadaye kuweza kutoweka, ambapo wananchi waliweza kushinda kikundi kile nguvu na baadaye kikundi kikaweza kuondoka bila kumjeruhi mtu yeyote. Kumbuka hivi juzi pia Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa upande, juzi aliweza kuvamiwa na baadaye akaweza kuumizwa kidogo, na baadaye pia gari yake ikaweza kuumizwa kwa kupigwa mawe. Basi hivi leo basi hajaweza kuumizwa ama hakuna mtu yote ameweza kuumizwa. Wabunge ambao walikuwa na Rigathi Gachagua pia akina Karungo wa Thang'wa, Wamuchomba pia wameweza kutoka wakiwa hali mzuri. Leo hakuna mtu ameweza basi kuonekana kuweza kuumizwa. Kumbuka hivi jana Rigathi Gachagua aliweza kuongea na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kuri mundu utikarite UDA guku? Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza, ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi akina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara, tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu, na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Ithe to nginya tũrutirwo wĩra, ithe tũrutaga igoti. Kwoguo mũtikamake, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera barabara ici na thitima na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩke, nĩgetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio, kũhũra atimia. We, eh? O nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya? Atĩ we, eh? Atĩ we wathurirwo nĩ andũ a Ndaragwa, ũratũma mũthigari waku ũke amaikĩrie tear gas we, na nĩ andũ aya magũthurire, nĩ ũkamakora, eh? Acio kũrendekana gwĩkinya thaa 2 magakorwo mekĩ? Magakorwo mekĩ? Magakorwo me mũciĩ nĩguo.
Mkutano umefanyika, hujafanyika? Watu walisema hapa hakutakuwa na mkutano. Mkutano umefanyika, haujafanyika? Na mimi nataka niseme jambo moja kabla niite viongozi kwa sababu ni wengi. Yule mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Shamata oye! Huyu William Ruto mwenye anasumbua sisi, siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi, akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo? Wakati alitaka mwanaume kabisa ya kusimama na yeye, huyo Joho mwenye alimpatia kiti ya waziri alimuita baradhuli. Kweli uongo? Wakati alikuwa anataka kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya, akatafuta mwanaume kabisa, mwanaume kamili.
Wa kutoka hapa kwetu alipata mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu ambaye anasumbua siku ya leo. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe, unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Kweli ama uongo? Shamata, Shamata oye! Shamata oye! Siku ile ulikuwa umefinywa sana, ukiomba maombi ya maaskofu, wale maaskofu ulipata ni hawa. Juzi ulisema hawajasoma. Siku ile ukiomba kura haukujua kama wamesoma. Hata ukikosea kila mtu heshima, usikosea Mungu heshima. Hata ukinikosea mimi heshima, usikosee Mungu heshima. Unaweza tu kusumbua kwa kila kitu, lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Maombi, upende usipende, tutaomba. Na kwa sababu bishop amesema utaombewa, hata sisi tutakuombea. Kila mtu aombe na njia yake. Wewe askofu muombe vile unataka, Ngogoyo muombe vile anataka, kila mtu amuombe vile anataka, lakini kuomba tutaomba, apende asipende. Niguo kana tiguo? Shamata oye! Shamata oye! Na kama anatafuta watu ya kutisha, aende huko kwa Rift Valley atishe sawa sawa, aende huko Nyanza atishe sawa sawa, lakini sisi maheni make mayaka imaheni make. Niguo kana tiguo? Shamata oye! Wachana na wewe William Ruto mwenye unatusumbua miaka 2. Ule William Ruto mkubwa alikuwa anaitwa Moi, alikuwa hapa miaka 24 na tulifukuza yeye. Hata wewe tuko na nguvu ya kufukuza wewe. Kama tuko na nguvu ya kufanya rais, tuko na nguvu ya kufukuza kwa kiti. Shamata oye! Na tondu cumbi wakwa nĩ wambataga na ũgacuka na ũgathiĩ igũrũ na ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, niĩ mũnjĩtĩkĩrie nginyie hau. Iko aspirant wengi sana wamekuja. Sitaki ni haribu ile masomo askofu umesema, ni vile maondo yako inaenda inashikana kidogo, tunakasirika kwa sababu huyu mtu siku ile alikuwa analia, alikuwa anakuja hapa analia. Ukweli ama uongo? Siku ile alikuwa anasukumwa na Uhuru Kenyatta, akakuja akatuambia Ngai mwathani agocwo, Ngai nĩ mega hende ciothe. Saa hii hata askofu kama umesema tuseme Ngai ni mwega, tutasikiza ni nani? Kuna mtu atatuambia Ngai ni mwega, tumwambie goja. Hiyo Mungu yako naomba, hapana, ile Mungu sisi ndio wajua. Kweli ama uongo? Shamata. Shamata oye! Shamata oye! Na mikutano tutafanya, Rigathi Gachagua tutafanya, wapende wasipende. Na kama wako na nguvu, kama wako na nguvu, kama wako na nguvu, achana kusema wakuja saa.